Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara almaarufu NBC ambao wanaongoza kwa kuvuta mkwanja mrefu kutokana na zile fedha ambazo walisaini katika mikataba yao. Fahamu tunashuhudia duniani wachezaji wanapambana kutokana na swala la kupata pesa, na pesa hizi zinawafanya waweze kuishi maisha mazuri na kuweza kuzisongesha familia zao na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia, ndiyo maana kwa sasa mpira wa miguu ni miongoni mwa na vitu ambavyo vinaongoza kwa kuwalipa waajiri wake, na tunashuhudia kwa upande mwingine fedha hizi ambazo wachezaji wanalipwa zinatokana na viingilio vya mashabiki, matangazo ambayo vilabu vinapata, bila kusahau kwa upande mwingine mikataba ya wadhamini ile nayo pia inawafanya wachezaji waweze kulipwa vizuri, na tunashuhudia hilo katika ligi yetu soka Tanzania bara. Kwa sasa ni miongoni mwa ligi ambayo inafanya vizuri sana barani Afrika, na wachezaji wengi kwa sasa wanatamani kuja kucheza katika ligi ya soka Tanzania bara kutokana na jinsi ambavyo ligi imekuwa kubwa kwa sababu ya ubora wa wadhamini ambao wameweza kuidhamini ligi hii. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine ni miongoni mwa ligi bora na watu wengi wanaipenda. Sasa ndani ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kuna baadhi ya nyota wanalipwa vizuri kuliko wachezaji wengine. Hatusemi kwamba wachezaji wengine hawalipwi vizuri, bali ni kwamba wanapokea mishahara mizuri, lakini si kumzidi mtu mwingine. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao wanaongoza kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, hebu tuambie eneo la comment, wewe unaishabikia klabu gani hapa nchini Tanzania? Tuambie eneo la comment kama ni mnyama, kama ni Mjangwani, kama ni mtu wa Azam, kama ni Kagera Sugar, kama ni Mtibwa Sugar, kama ni Geita Gold, wewe tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuhesabu comment za watu ambao wameweza kucomment kuhusiana na timu yake anayoishabikia. Sasa fahamu, hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 wanaongoza kulipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tukienda kuanzia mchezaji anayekamata nafasi ya 10 kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, basi fahamu ni mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Faisal ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anatokea visiwani Zanzibar. Mchezaji huyu anacheza eneo la kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa pasi za magoli na anajua kupiga pasi zenye macho. Mchezaji huyu tunaona alitoka Yanga na kujiunga Azam. Miongoni mwa vitu ambavyo vilimshawishi kujiunga na Azam ni kutokana na mkwanja mrefu wa usajili ambao aliweza kuupata, bila kusahau mshahara wake kwa mwezi. Basi Faisal ameweza kupata kiasi kikubwa kuliko kile ambacho alikuwa akilipwa ndani ya Yanga Sports Club. Sasa fahamu Faisal Salumu ama Feitoto kwa mwezi analipwa milioni 16.5 na fedha hizi zinamfanya kuwa mchezaji anayelipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara akikamata nafasi ya 10. Nafasi ya 9 inakamatwa na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana, hususan akicheza eneo la kiungo. Anajua kupiga pasi ambazo zinafika kwa usahihi, pasi fupi, pasi ndefu, ndio maana wenyewe wanamuita MT, midfield teacher, yani kwamba anapokuwa uwanjani anacheza na kuendelea kuwafundisha watu wengine waone jinsi gani kiungo anatakiwa kucheza. Mchezaji huyu Fabrice Luamba Ngoma kwa mwezi anavuna milioni 18 na fedha hizi zinamfanya mkongomani huyu kukamata nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Anayekamata nafasi ya 8 ni beki kitasa, beki wa klabu ya soka ya Simba, raia wa DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Henock Inonga Baka Varane. Henock Inonga Baka Varane ni mchezaji ambaye amepata nafasi ya kucheza michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya DR Congo. Ni beki ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia, ni kitasa haswa, ndio maana anaitwa Varane. Tunamfahamu Varane ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri pale Manchester United. Mchezaji huyu tunaona ana ubora mkubwa licha ya vilabu vikubwa kumgombania, basi Simba ifahamike anapokea mkwanja mrefu sana. Henock Inonga Baka Varane kwa mwezi Analipwa milioni 18 na fedha hizi zinamfanya Inonga kukamata nafasi ya nane katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Simba na Yanga Sports Club. Anayekamata nafasi ya saba ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Burundi, Godfather. Hapa tukienda kumwongelea Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ubora mkubwa sana wa kufunga na kutengeneza nafasi za magoli, na ni mchezaji ambaye anajua kupiga ile mipira iliyokufa, set pieces. Ni mchezaji mzuri sana. Saido Ntibazonkiza anapambana sana uwanjani. Tunashuhudia amesaini mkataba kuendelea kubakia Simba kwa mwaka mmoja. Saido Ntibazonkiza kwa mwezi anavuna milioni 20, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya saba katika wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu soka Tanzania bara. Anayekamata nafasi ya sita kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, basi fahamu ni Profesa Pacome Zouzoua, mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, raia wa Ivory Coast. Pacome ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, ana skills, anapiga mashuti, anajua kutengeneza nafasi za magoli na anapiga pasi vizuri kwa usahihi zikafika, na anajua kulicontrol game. Tunashuhudia mara kwa mara amekuwa akionyesha hilo anapopewa nafasi ya kucheza. Sasa fahamu Pacome Zouzoua, profesa huyu kwa mwezi anavuna milioni 20 pale Yanga, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya sita katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezaji anayekamata nafasi ya tano ni Luis Jose Miquissone, wenye upenda kumwita Konde Boy. Ni mchezaji wa daraja la juu, ana ubora mkubwa sana. Miquissone wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba, watu wengi wanakumbuka balaa ambalo alionyesha kipindi ambacho alikuwa Simba 2021 2022. Ubora huu ukamsaidia kumrejesha Simba na kuweza kusaini mkataba mnono na mshahara mnono. Sasa fahamu Miquissone kwa mwezi anavuna milioni 23, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya tano katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezaji anayekamata nafasi ya nne kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, fahamu ni mchezaji Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ni ufunguo na hakika hili analifanya anapokuwa uwanjani, basi anafungua zile safu za ulinzi wa wapinzani. Mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao nao pia wamepata nafasi ya kushiriki michuano ya AFCON akiwa na taifa la Burkina Faso. Mchezaji huyu tunashuhudia ana uwezo mkubwa wa kufunga na kutengeneza nafasi za magoli. Aziz Ki ana uwezo wa kupiga mashuti na set pieces. Mchezaji huyu kwa mwezi anavuna milioni 25, fedha ambazo zinamfanya kukamata nafasi ya nne katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini nyota anayekamata nafasi ya tatu kwa kulipwa vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, basi fahamu ni mchezaji Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu na mchezaji ambaye anajua kulicontrol game uwanjani na ni mtulivu sana, anajua kufunga na kutengeneza nafasi za magoli. Hilo linamfanya mwamba huyu kujivunia kwa sababu ya kile ambacho anakifanya uwanjani, na mara nyingi amekuwa msaada sana kwa Simba Sports Club, na hii imemfanya kusaini mkataba mnono kwa sababu Simba wenyewe wanalifahamu balaa lake. Basi fahamu Chama, basi kwa upande mwingine kwa mwezi anavuna milioni 25. Fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya tatu katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini nyota anayekamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri ni mchezaji Franklin Navarro. Franklin Navarro ni mchezaji raia wa Colombia ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Fahamu Azam wameweza kumsajili mchezaji huyu akitokea pale katika ligi za Colombia. Mkolombia huyu tunaona ana balaa zito kweli kweli. Basi fahamu miongoni mwa vitu ambavyo aliviomba ni mshahara mzuri ili aweze kuja kucheza soka la Kiafrika na kutua Azam Football Club. Franklin Navarro kwa mwezi anavuna milioni 30 na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya pili katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ligi kuu soka Tanzania bara. Anayekamata nafasi ya kwanza ni golikipa wa klabu ya soka ya Azam Football Club, raia wa Komoro, ambaye pia amewahi kucheza ligi kuu soka kuu ya Ufaransa akiwa na klabu ya Toulouse. Hapa tukienda kumwongelea Ali Ahamada. Ali Ahamada ni golikipa mwenye uwezo mkubwa sana wa kudaka na Azam waliweza kumsajili akitokea miongoni mwa vilabu vikubwa Toulouse pale Ufaransa. Sasa fahamu mchezaji huyu analipwa mshahara mkubwa kwa mwezi Anapokea milioni 35, na mchezaji huyu ndiye mchezaji anayekaa katika nyumba nzuri kuliko wachezaji wote kutokana na jinsi ambavyo Azam wameweza kumpangia na mkataba wake ambao alikuja nao. Kwa sasa tunashuhudia hapati nafasi ya kucheza kwa sababu jina lake limeondolewa katika orodha ya wachezaji wanaoitumikia Azam kwa sababu ya kuwa na majeraha, lakini hili halimfanyi kuendelea kulipwa mshahara wake. Ahamada bado analipwa mshahara wake kama kawaida na klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo kwa mwezi anavuna milioni 35. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao wanaongoza kwa kulipwa vizuri, ambapo namba 1 ni Ali Ahamada ambaye anapokea milioni 35, namba 2 ni Franklin Novaro anayepokea milioni 30, tatu ni Clatous Chama anayelipwa milioni 25, 4 Stephane Aziz Ki anayelipwa milioni 25, 5 ni Luis Miquissone ambaye anapokea milioni 23, 6 ni Pacome Zouzoua anayelipwa milioni 20, 7 ni Saido Ntibazonkiza anayelipwa milioni 20, 8 ni Henock Inonga Baka Varane anayelipwa milioni 18, 9 ni Fabrice Luamba Ngoma anayelipwa milioni 18, 10 ni Faisal Salum ama Feitoto Karafuu kutokea pale visiwani Zanzibar. E bwana, hiyo ndiyo orodha. Basi kama hujaitazama orodha ya wachezaji 10 wa Simba wanaolipwa vizuri na ile orodha ya wachezaji 10 wa Yanga wanaolipwa vizuri na orodha ya wachezaji wa Simba na Yanga wanaolipwa vizuri, basi unao nafasi ya kuingia katika chaneli yetu na kwenda kuangalia, kwa sababu video zote tumeshakuwekea na kuweza kutazama listi kamili ya wachezaji wanaopokea mishahara katika vilabu hivi vya Simba na Yanga, kwa sababu ndio vilabu ambavyo vina mashabiki wengi nchini Tanzania. Nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako video yetu unaifuatilia ukiwa wapi, na tuambie wachezaji wako watatu unaowapenda ndani ya kikosi unachokipenda hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe kama bado hujasubscribe na kushare video zetu katika magrupu ya WhatsApp. Asante, bye bye.